Mapigano yanayoendelea nchini Kongo baina ya wanajeshi wa M23 pamoja na wanajeshi wa nchini Kongo, ambayo mpaka hapo jana imeripotiwa kuwa wameuteka mji wa Goma, pia wameuteka uwanja wa ndege uliopo mjini Goma, ambapo hospitali zilizozunguka mji wa Goma mpaka sasa zimezidiwa na idadi ya majeruhi. Ikiwa siku chache zilizopita hapo jana, wananchi nchini Kongo wamechoshwa na mauaji hayo, wakionyesha kuchoshwa na mauaji hayo baada ya kuchoma na kuvamia ofisi za ubalozi wa Ufaransa zilizopo nchini Kongo, wakichoma matairi na kuonyesha maandamano kwa ujumla wake. Wananchi hao wengine walionekana wakishika mabango kama anavyoonekana mwanamke huyo kwenye picha akishika bango likionyesha kuwa wanaohusika juu ya hili ni Rwanda na Kenya. Sasa nini kipo nyuma ya uvamizi unaoendelea nchini Kongo kati ya wanajeshi wa M23 pamoja na wanajeshi wa jeshi la Kongo? Kumbuka hii ni Flow Habari na mimi kwenye kipaza ni Flow Win Vitus naye kuletea kinachojiri nchini Kongo. Sasa inasemekana mwaka 1999, ikiwa ni usiku wa tarehe 16 mwezi wa tatu, viongozi wa Rwanda, viongozi wa Uganda, viongozi wa Sudani Kusini na Ethiopia pamoja na kiongozi wa AFDL Laurent Kabila walisaini makubaliano ya mkataba wa Lemera, ikiwa ni sababu ya mapigano yanayoendelea nchini Kongo kati ya wanajeshi wa M23 na wanajeshi wa Kongo. Mkataba huu wa Lemera ulikuwa na shabaha ya kuigawa nchi ya Kongo mikononi mwa nchi ya Marekani kupitia usimamizi wa Rwanda, usimamizi wa Uganda, Sudani Kusini, Ethiopia, huku Kenya wakiwa kama ndio wenye kuinjinia mkataba wa Lemera. Japo baadaye Kenya walikuja kuonekana kama kutaka kujitoa kwenye mkataba wa Lemera ambao ulisainiwa mwaka 1996 mwezi wa tatu. Baadhi ya wanadiplomasia wameitaja kuwa mkataba wa Lemera ndiyo sababu ya mauaji yanayoendelea nchini Kongo kati ya wanajeshi wa M23 ambao wamesababisha maafa makubwa mpaka hapo jana wananchi wa Kongo kukata tamaa na kuonyesha kuandamana, kuchoshwa na mauaji yanayoendelea nchini Kongo, huku mmoja akiibuka na bango linaloonyesha kuwa wanaohusika nyuma ya mauaji ya nchini Kongo ni Kenya pamoja na Rwanda. Ikumbukwe kuwa wanajeshi wa nchini Rwanda walipelekwa kufanya usaidizi wa ulinzi dhidi ya mashambulizi ya wanajeshi wa M23 nchini Kongo. Bado na kuonekana pia Rwanda kwa namna moja au nyingine wanahusika katika mauaji yanayoendelea nchini Kongo hadi hivi sasa. Kwa siku za hivi karibuni nchini Kongo mauaji yameonekana kushika kasi tofauti na mwanzo yalipokuwa yakianza hadi mwaka 2024, ambapo baadhi ya vyombo vya habari ikiwamo BBC vimeripoti ongezeko la mashambulizi, ongezeko la majeruhi. Hospitali zilizopo mjini Goma bado zimezidiwa na idadi kubwa ya majeruhi. Mji wa Goma tayari umeshashikiliwa na waasi wa M23 kuanzia hapo juzi hadi jana. Uwanja wa ndege uliopo Goma umeshikiliwa na wanajeshi wa M23. Zilionekana picha ya baadhi ya watu wakijisalimisha kwa jeshi la M23, huku zikionekana baadhi ya picha zikionyesha wanajeshi wa Kongo wakiwa wamejisalimisha kwa wanajeshi wa M23, wakionyesha kushindwa kutokana na mapigano yanayoendelea nchini Kongo dhidi ya wanajeshi wa M23. Mapigano ya M23 Ikumbukwe kuwa yamesababisha maafa makubwa sana hadi kupelekea baadhi ya wasafiri wanaoingia nchini Kongo ambao wanatoka nchini Tanzania wakiwamo madereva malori kusitisha shughuli za usafirishaji za kuingiza bidhaa pamoja na abiria nchini Kongo zimesimama, huku madereva hao wakionekana kwenye moja ya video wakiomba msaada wa kusaidiwa usalama wao nchini humo. M23 mpaka sasa imeushikilia mji wa Goma, uwanja wa ndege ambao ulikuwa ukitumika kwa ajili ya kuingiza misaada ya kibinadamu imesitishwa, haingii tena misaada ya kibinadamu nchini humo. Ikumbukwe hii ni Flow Habari na mimi ni Flow Winvitus kwenye kipaza kitakachoendelea mjini Goma katika nchi ya Kongo, tutakuletea hapo ulipo mtazamaji wetu pendwa wa Flow Habari. Mimi nikutakie wakati mwema, tuwaombee wale wote wanaoendelea na mashambulizi huko, wanaoathirika na mashambulizi huko nchini Kongo, wawe na heri ya afya. Tupa komenti yako hapo ukituambia au kuwapa pole wanaoathirika na mashambulizi nchini Kongo. Mimi nikutakie wakati mwema, bye bye.